Nadanganya? Nadanganya?
Ah, usifanye hiyo kitu tena.
Kuna nadanganya sio?
Eh.
Nadanganya? Nadanganya?
So hello and what's up guys, hello and what's up watu wangu. Of course it's your girl here Alice Jeremy back again. Na kama umesubscribe, thank you for subscribing. Kama huja subscribe, consider hitting that subscribe button ndo tuweze kuendelea guys, ndo tuweze kugrow. So guys, we are still handling our issues hapa pale huku kule and we had to involve daktari. So guys, kama uliwatch my previous episodes, episode I mean, I had told you something about had to get another daktari mwenye atatusaidia na hii mambo, yeah. So we had to get another daktari, daktari mweusi. So you'll be seeing him in a few guys. Hiyo ndo daktari sasa tutakuwa tuna work na yeye. I hope ataweza kutusaidia because we have tested him. I know kama umeangalia tutakuwa tukipost the episodes for a while now. Yeah, we were trying to see his work na ni ukweli anafanya kazi guys. Kazi yake nimeirate, nimeiaminia wadau. Mimi ndo nawaambia nimeaminia kazi yake. Yeah, so hata tusi waste time mingi, twende ndo tuone mambo inakuwaje. Yeah, kwa sababu tayari ashafika penye tuko. Yeah, so let's go. NJUGUNA,
Yes.
mambo, uko poa?
Poa poa. Poa poa.
Yeah, so daktari, habari?
Oh, salama sana.
Kwa hivyo mimi hapa Alice, tumeangalia kazi yako na tumeona kweli unafanya kazi nzuri, na leo tukaamua tukulete on set ndio pia watu waweze kuona kazi ambayo unaifanya.
Aha. Nashukuru.
Karibu sana daktari. Kwa hivyo tulikuwa na issue tayari, nilikuwa nishakueleza shida yenye iko, ukaniambia utashughulikia, sio?
Ah, kweli kabisa.
Kwa hivyo sasa hao ndo wanahusika, huyu dadake na pia bwana ya dadake yule kwa sasa tunamuita Simiyu, but hayuko within, hayuko around hapa. Kwa hivyo sasa tayari tuko na huyu, manake alikuwa ameniita tuongee na yeye kidogo and then anieleze mambo moja mbili yenye alikuwa nayo.
Nakuelewa kabisa.
Kwa hivyo sasa juu ya hiyo nikamwambia tukafika tu mahali tukiendelea kuongea, nikamwambia itabidi sasa tukuite kwa sababu nimeona kazi yako na kazi yako ni mzuri sana daktari.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo haya sasa nitakuachia kufika hapo, maanake mimi naiaminia kazi yako na najua utaweza kufanya vizuri.
Ah, bibi, uchunguzi wangu nilifanya kwa mababu, nilifika mambo ya kwangu nikafanya.
No. Mm-hmm.
Huyu ndio aitwa NJUGUNA, sio?
Naam.
NJUGUNA, una dada jina lake Wanjiku, sio?
Eh.
Sidanganyi. Ana mmeo anaitwa Simiyu ambaye wewe hutaki wawe pamoja, sio? Shida ipi?
Ana pesa.
Nimejaribu vile naweza, lakini kwa uwezo wangu kama binadamu
Ah,
imekuwa ngumu. Sasa nikasema nitakuinvolve kwa sababu najua nilikutafuta kwa ajili ya haya mambo, na nikasema sasa I involve you mahali imefika utusaidie. Sasa kwako daktari.
nafahamu kweli kabisa.
Mm.
Unajua wanadamu hawapendi ukweli.
Mm.
Ndio maana mimi nakafanya tafiti zangu na mababu na kazi yangu nimeifanya vizuri kabisa.
Mm.
Utafiti ninao.
Mm-hmm.
Namfahamu kaka waitwa NJUGUNA, sio?
Mhm. Naitwa NJUGUNA.
Una dada anaitwa Wanjiku. Nadanganya? Ah, dadako anachumbiwa na Simiyu. Sidanganyi? Haya. Sijui kama Alice amekufahamisha kwamba yeye na Simiyu walikuwa marafiki miaka 3 iliyopita. Ila amekufahamisha?
Naweza niambia ati mlikuwa marafiki?
Ha.
Amejua aje?
NJUGUNA, hilo hujasema, sio?
Umetoa wapi hii information?
Unamjua msichana mmoja aliyeitwa Selina wakati huo?
Hey. Hey.
Hey, hey.
Hilo hakulitaja, sio?
Hakusema daktari.
Selina alikuwa mdada mrembo wakati huo miaka 3 iliyopita, ambaye Simiyu alikuwa amependezwa naye, alikuwa anataka kumchumbia.
Mm. Mm-hmm.
Lakini upande mwingine NJUGUNA pia alimuona yule dada siku moja kutoka shuleni akapendezwa naye.
Ah, uongo, uongo. Hiyo ni story ya uongo.
NJUGUNA, usibishane na mimi, yale ambayo nanena ni ya kweli na ni ya kweli kabisa.
Hakuna. Ah, hakuna story kama. Umeambiwa na nani ni ukweli?
Ni ukweli, nimeona kazi ya daktari na kitu anasema ni ukweli.
Nani?
Ali, sijui kama huyu kijana ananifahamu kweli.
Mm? Nakufahamu yeye.
Nikizungumza hafai kuwa anazungumza.
Eh?
Hakuna story kama hiyo, ni uongo.
NJUGUNA,
Nini?
Si nini? Eh.
wakati huo Simiyu hakuwa na mchumba, wakapata na yule dada pale chuoni.
Mm. Mhm.
NJUGUNA na Simiyu walikuwa rafiki karibu kabisa,
Mm.
lakini NJUGUNA ni yule kaka ambaye akiona vizuri vinaendelea hataki viwe hivyo. Wacha wakati huo anajifanya kuwa anatetea dadake.
Mm.
Huyu ni ndugu mmoja ambaye hapendi kuona mambo yakiwa mazuri kwa ndugu zake. Hivyo ndivyo alivyomfanyia Simiyu, na ndio maana hadi wa leo hawaelewani na Simiyu.
Mm. Okay. Unajua nimejaribu.
Na hilo ndo la atamki ama anadanganya NJUGUNA?
Eh, unadanganya.
Ai.
Unabishana na mimi kaka, nadanganya?
Hakuna.
Nadanganya?
Eh?
Nadanganya? Nadanganya?
Ni nini unanifanyia?
Yale ambayo unazungumza ni utafiti kweli nimefanya. Sijui kama wanielewa. Alice, kazi yangu haifahamu, sio?
Mm.
Hakuna jambo ambalo nadanganya. Tunamfahamu Selina?
Naam, namjua.
Unajua kile ambacho ulifanya?
Eh,
Si ulifahamu fika kwamba Simiyu alikuwa anampenda Selina, sio?
pia mimi nilikuwa nampenda.
Lakini ulikuwa unampenda baada ya kufahamu kuwa Simiyu anampenda Selina. Kweli?
Hapana, hapana.
Ni ukweli.
Ah.
Kwa hivyo nadanganya.
Usidanganye.
Kwa hivyo nadanganya, si ndio?
Mm?
NJUGUNA nadanganya?
Ah.
Nadanganya? Nadanganya?
Ah, usifanye hiyo kitu tena, usirudie hiyo kitu tena. Ah, usirudie hiyo kitu tena.
Usidanganye basi.
Ah, sema ukweli.
Ni nini hizo kwanza ananitupia? Ni nini hizo?
Sijui ni kazi yake daktari, kwa hivyo anajua.
Ni nini hiyo mdaktari? Ni nini hiyo?
Alice, mimi kazi yangu nimeifanya.
Naam, daktari.
Utafiti kabisa.
Mm.
Na huo ndio ukweli wa mambo.
Mm.
Si ya kwamba NJUGUNA hamtaki Simiyu.
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya wakati mwingine.
Kuhusu nini?
Ah, ulikuwa unaniambia reason hutaki Simiyu ni kuhusu sababu hutaki Simiyu ni kwa sababu hana pesa, hakai vizuri, hizo vitu zote ukumbuke?
Hiyo story yenye nakwambia ni vitu za zamani.
Mm? Mm.
Eh,
Hiyo time ulikuwa class?
si kwa class, nilikuwa first year.
Mm. First year.
Yeah.
Na Simiyu mlitoana wapi na yeye?
Simiyu hiyo time I guess alikuwa fourth year. Alikuwa anataka fresher.
Mm.
Eh, my another fresher mwenye mimi nilikuwa nataka pia.
We, eh.
Eh,
Okay. Daktari, umesikia hayo?
na amejulia wapi hiyo story? Umejulia wapi hiyo story?
Muulize huyu hapa.
Haha. Nimezungumza na mababu kweli, utafiti nami nikafanya mambo yangu hayo kila wakati, sijawahi kosea, sijawahi kosea NJUGUNA.
Mm. Si daktari, sasa tunaona ukweli imesemekana. Yaani nilikuwa nakwambia unafaa kuniambia ukweli, juu nilikuwa hata mimi sure kuna kitu unanificha kwa sababu mtu hawezi kutukataa bure.
Binadamu yupi hapa duniani ambaye atamchukia mwenzake bila sababu mpaka akatae dadake asiolewe?
Mm.
Alishasikia hilo before?
Sijasikia hivyo daktari, nalisikia hapa na NJUGUNA.
Binadamu ni waongo, na mmoja huyu hapa mbele yetu.
Mm.
Hata Simiyu ukamwita hapa atakuelezea ukweli.
Mm. Wa, NJUGUNA.
Aha.
Yaani huko watoto ulikuwa unatudanganya. Daktari, mambo yako nayafahamu na tayari najua wewe ni daktari mkali sana eh.
Ah, kweli kabisa,
Na mambo kazi yako ukifanya inakuanga tu kazi ingine safi, kwa sababu nakumbuka kuna ule dada mwenye tulisaidia, dada Rose, hatukurekod hii guys, kwa sababu tulikuwa kwanza tunataka kuona kazi ya daktari, but kuna mwanadada tulimsaidia kwa jina Rose, tukamsaidia akaweza kupatana na bwanake pale airport na akaweza pia kupata nini, akaweza kupata ticket akaenda akatravel kwenda abroad. So right now yeye ako US, niko sure anafurahia maisha yake huko. Yeah, asante sana daktari kwanza.
Kweli kazi mimi naifanya.
Aya, sasa kwa hivyo leo ndo nikaamua nimlete on camera pia muone kazi yake, muirate kwa sababu nimeiaminia watu. Yeah, so daktari.
Lile ambalo nimefahamu kweli kwa binadamu, wanadamu hawapendi ukweli.
Mm.
Sijui kama NJUGUNA hapa amekwambia mambo yote kumuhusu. Nilifahamu fika kwamba kabisa NJUGUNA hangedanganya hivyo hivyo alivyokwambia.
Mm.
Alikwambia kuwa Simiyu hana sura ambayo inapendeza, sio?
Mm. Aliniambia hivyo daktari.
Akakwambia kwamba Simiyu hana hela.
Mm.
Lakini sijui kama alikwambia hili.
Toa huyu jamaa hapa, huyu jamaa anatudanganya bana. Toa huyu mtu hapa.
Usikasirike.
Toa huyu mtu hapa. Huyu ni nani umeleta hapa? Huyu ni nani?
Hali sijui kama anajua kazi yangu.
Ah?
Mwambie atulie.
Anifahamu. Tulia Njuguna.
Huyu umetoa wapi huyu mtu mwenye anakuja kutudanganya?
NJUGUNA, tulia, tulia, tulia tuongee.
Mbona anakuja? Hizo ni nini unakuja kusema?
NJUGUNA, nadanganya sio?
Eh.
Nadanganya. Nadanganya.
Ni nini hizo? Ni nini anafanya? Ni nini hiyo unanifanyia?
Alice, kazi yangu haifahamu. Siwezi kuwa nadanganya.
Ah, sijui Selina mimi.
Tuambie ukweli, unamjua Selina?
Bado humfahamu Selina sio?
Simjui.
Humfahamu Selina?
Tuambie.
Selina ni nani?
Wewe kwanza hebu tuambie, bado wewe na Simiyu mlikuwa marafiki kutoka mkiwa pale chuo kikuu?
Selina ni nani? Ah ah, hakuna mtu anajua anaitwa.
Haumfahamu Selina sio?
Hakuna mtu anamjua.
Haumfahamu Selina?
Ah,
Haumfahamu Selina? Selina unamfahamu?
simjui.
Mara ya mwisho unamfahamu Selina?
Simjui.
Umfahamu Selina?
Simjui.
Daktari, mwache niko atasema ukweli. We?
Sipendi mtu ambaye anapingana na kazi yangu.
Mm?
Kwa mfano mimi nimeenda kwa mababu siku 3, nimekesha, ukweli ninao.
Mm. Mm. Mm.
Ukimwangalia huyu na Simiyu walikuwa marafiki.
Mm.
Simiyu kampenda dada mmoja ambaye alifahamika Selina.
Mm.
Wakati huo usidhani kuwa NJUGUNA anamchukia Simiyu kwa jambo lolote.
Mm.
Jambo kuu ni kwamba huyu alienda akamchumbia Selina, dada ambaye alipendezwa mbele ya macho ya Simiyu.
No. Mm.
Ndio maana hadi wa leo si marafiki, na hilo ndio maana hataki aliseme.
Mm.
Si kwa sababu Simiyu hana sura, mara o Simiyu hana pesa.
Eh, venye alikuwa anatuambia.
Tatizo ni hilo. Huyu na Simiyu walikuwa na mambo yao tangu kitambo, miaka 3 ambayo iliyopita, na hilo ndio la asili.
Okay. Kwa hivyo wewe na Simiyu mlikuwa mnang'ang'ania msichana mmoja tayari. Ah, sasa daktari, kwa hivyo ndio maana alikuwa anakataa, walijuana na Simiyu kitambo.
Hakuna binadamu akaweza kumchukia binadamu mwenzake bila sababu kabisa, hamna. Na hilo ndo asemi.
Okay. Mm. We, okay, unasemaje? Mm? Unamfahamu Selina?
Eh, namjua.
Mm.
Daktari amefichua hii story na sikuwa nataka kusema.
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya na unajua unanidanganya. Mm?
Ah ah, kuna vitu zenye sifai kusema na daktari amefichua.
Mm. Mm. Sasa sisi tunataka kusaidika sisi wote. Aim yetu ni kusaidia watu.
Selina ni mtu tulijuana miaka 3 iliyopita.
Mm.
Sahi ya madhadia nilikuwa first year.
Mm. Mm.
Selina 3 years ago.
Mm-hmm.
Ile ni jambo lishapitwa na wakati.
Mm.
Hakuna kitu bado sijahold grudge na Simiyu juu ya Selina.
Mm. Kwa hivyo daktari bado tena anadanganya.
Selina
Ha. NJUGUNA, kwa hivyo unadanganya, sio?
udanganyi.
Kuna sababu nyingine ambayo inaweza kufanya ukamchukia Simiyu?
Eh,
Ipi?
ana pesa. Ana pesa.
Ha!
Ah.
NJUGUNA, ukweli hautaki kukubali.
Mm.
Simiyu alikuwa rafiki ya NJUGUNA, lakini Simiyu baada ya kuona kuwa NJUGUNA si rafiki tena, wakati akamtoa wakakosana, walikuwa waishi pamoja pale chuoni, akamfukuza mpaka wa leo.
Mm. Mm.
Sasa ndo maana NJUGUNA anaiona kama anataka kulipiza kizazi.
Mm.
Ndio maana huyu hapa NJUGUNA hataki Simiyu amchumbie dadake.
Oh, dada yake sasa ndo naelewa. Kwa hivyo sasa ndo reason. Eh? Ungesema hata mapema at least tuone venye tutasort mambo kwa sababu kama issue ni nini? Ni nini? Mtu ameshikwa. Kwa sababu kama issue ni hiyo na tunafaa kuwa tulideal nayo at least tukaona venye mambo itakuwa. NJUGUNA, nasemaje? Mm?
Hii story ya Selina sikutaka kusema lakini itabidi nimeisema.
Mm. Mhm.
Selina mimi nilimpendeza, alinipendeza tukiwa chuo mwaka wa kwanza.
Mm. Mm. Uh-huh. Oh, first year, yes. Uh-huh.
Naye Simiyu alikuwa anamtaka.
Mhm.
Sasa vile mimi niliwin Selina, Simiyu alisikia vibaya.
Mm. Mm.
Na yeye kukuja kuchumbia sister yangu naona kama ni revenge. Hadi wewe si unaweza fikiria hivyo?
Nakaa.
Eh, anakuja ku revenge na my sister. Eh, ndo maana simtaki kwetu.
Okay.
Eh, simtaki kwetu juu ya hiyo story. Daktari amesema sasa ukweli yenye ni sikutaka kusema. Eh, simtaki kwetu kabisa juu. Ah, wewe unaweza kubali kitu kama hiyo ifanyike?
Sasa sina depend, maybe ni uli misunderstand ama
Anakuja revenge huyu jamaa. Hakuji ati juu anapenda sister yangu. Anakuja revenge. Na hiyo ndo kitu sitaki.
We. Daktari, ha?
Ah,
Umeyasikia haya?
Ni kweli kabisa. Hakuna jambo ambalo mimi huwa wananidanganya. Mambo yote wewe nayaweka hakika.
Wazi.
NJUGUNA na Simiyu, jambo ambalo linafanya hawaelewani ni yule mwanadada anaitwa Selina. Na hawajawahi kaa tangu hilo siku mpaka wa leo, hawajawahi kaa kusuluhisha, wapate suluhisho kwa nini wanachukiana mpaka wa leo. Sababu kuu ya NJUGUNA yenye inafanya ampendi Simiyu ni kwa sababu anajua kwamba Simiyu anaweza kuwa anataka kulipiza kizazi. Ndio maana hamtaki Simiyu katika familia yao.
Okay. Ah, ina make sense. Sasa okay. Kwa hivyo bado wewe ukituambia ulimjua Simiyu after tumemleta Simiyu hapa ilikuwa uongo, ulimjua Simiyu kitambo. We, okay, daktari, sasa unasema tufanye aje kwa sababu ukweli umeanza kujifichua.
Ha, ukweli ni kila mtu aufahamu. NJUGUNA ameufahamu ukweli ambao alikuwa anauficha. Wewe umejua ukweli huo. Wanjiku pia anafaa ufahamu huo ukweli. Simiyu, jambo ambalo mimi nalijua, Simiyu hakuji hapa kulipiza kizazi. Simiyu anampenda dadake NJUGUNA, anampenda toka moyoni, na hilo NJUGUNA hataki kulikubali. Simiyu alimsamea NJUGUNA wakati huo, akasahau kabisa. Unajua NJUGUNA, wajua Simiyu si mtu wa kuweka mambo kwenye moyo. Tangu hiyo siku mpaka leo ashamsamehe. Ndio maana unaona haleti mambo mengi kama NJUGUNA.
Okay, daktari, na sasa tukimwita Simiyu aje hapa yasikia, unaonaje?
Kweli Simiyu anafaa kuja yafahamu na atawaambia ukweli kabisa, ana jambo lolote na NJUGUNA.
Haya, sawa. Kwa hivyo sasa tumwite Simiyu aje hapa, daktari.
Simiyu aje.
Yeah. Okay. So guys, mmesikia orders za daktari, wacheni tufuate orders za daktari, tumlete Simiyu hapa, daktari namba. Tumlete Simiyu hapa ndiposa at least tuweze kujua our way forward. Yeah. What do you think, guys? What do you think? Daktari Mweusi yako vipi? Mimi tayari nishawaambia mambo yake ni moto. Nishawaambia nawaletea daktari ambaye mambo yake moto kama pasi. Moto kama pasi. Yeah, so in the meantime guys, subscribe, like and share. Yeah. Wacha tumtafute Simiyu, nimpigie simu ndio tujue atafika hapa alafu tukue vipi. NJUGUNA naona kidogo tumwangalia nashangaa daktari amejua je mambo, lakini mambo ya daktari ya. So guys, in the meantime, make sure to subscribe na ulike na ushare. Wacha tupigie nani Simiyu aje.